Wananchi walishindwa kuendelea kuchimba kutokana na barabara kutakiwa kupita katika milima na mabonde makubwa ya Livingstone kiasi cha kuhitaji mitambo mikubwa inayoweza kupasua milima hiyo. Hali hii iliwasababisha wananchi kupaza sauti kwa serikali kupitia viongozi waliowachagua, yaani kwa Mheshimiwa mbunge ndugu Joseph Zakarius Kamonga na Mheshimiwa diwani ndugu Wilbard Mwinuka.
Ni meneja wa barabara za vijijini na mijini TARURA Injinia Butene Jilala akiwasilisha taarifa ya mradi wa barabara ya Mbwila Lifuma mbele ya kamati ya siasa wilaya Ludewa mkoani Njombe walipotembelea barabara hiyo, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yao ya kutembelea miradi mbalimbali, huku akiwa wameongozana na baadhi ya watendaji wa serikali. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo.
Serikali kuu imetoa pesa kwa awamu tatu, kwa hiyo ukizijumlisha ni jumla ya milioni 706,250,000, na fedha hizo milioni 706 zote zilishatolewa kwa 100%, na fedha iliyotumika mpaka sasa ni milioni 244 tu, kwa maana ya milioni 146 awamu ya kwanza na awamu ya pili tumelipa milioni 98 tu. Kwa hiyo fedha iliyobaki ni milioni 461.7. Changamoto na mikakati ya kutatua changamoto hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto namba moja ni mvua. Ni kwamba hili tuta limeshindiliwa, ndio maana tumeweza kufika, lakini vinginevyo tusingeweza kufika, na kunahitaji sasa mitaro, na ndio maana umeiona excavator iko kule, maana yake inarudi kule nyuma ili ianze kutengeneza mitaro. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, utatuzi wa changamoto hii kwa kina ni kusubiri hali ya hewa inavyokuwa inaruhusu. Changamoto ya pili ni uwepo wa miamba migumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mawe tunayoyaona hapa ni cha mtoto. Kuna eneo kule lina mawe balaa. Halafu maajabu ya dunia ni kwamba unakuta mti umeota juu, kwa hiyo unaamini kwamba hakuna mawe, lakini ukichimba chini unakuta kuna mwamba.
Baada ya kusomwa kwa taarifa hiyo, wajumbe hao wa kamati ya siasa wameonyesha kuridhishwa na mradi huo, huku akitoa pongezi kwa viongozi mbalimbali akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga kwa kufanikisha utekelezaji wa mradi huo.
Kwa kazi njema aliyoifanya, na sisi wote tuna furaha. Lakini vile vile tunampongeza Mheshimiwa mbunge azidi kuendelea kuisukuma serikali kwenye vikao vya juu, na pengine matokeo yake ndio haya. Lakini hata hivyo, nyinyi mainjinia, tunajua sehemu hii ina mawe mengi, ina milima mirefu, inaweza kukatisha tamaa. Tunaombea sana muendelee kupambana mpaka tupate barabara ifike huko. Kama sio leo basi mwakani.
Pende kupongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, mbunge wetu Joseph Kamonga, diwani wetu wa kata hii ya Mbwila, niwashukuru sana kwa jitihada zao. Pia nipende kushukuru kwa watu wa TARURA kwa kazi nzuri ambazo wanazifanya, na taarifa yao nimeisikiliza kwa makini kwamba tarajio lao lingine ni kufungua mitaro.
Kamati hiyo pia imetembelea barabara ya Kigasi Milo ambayo imeonekana kuwa na changamoto katika eneo la msitu wa hifadhi ya taifa ya Sakalanyumo ambao unahitajika kupunguzwa pamoja na kupitishwa magari yenye uzito mkubwa, kitu ambacho hupelekea kuharibika kwa miundombinu ya barabara hiyo.
Changamoto ya kwanza ya barabara hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni uzito mkubwa wa magari. Kama ulivyoiona ile kitu imepita hapa, sasa inaenda kuchukua mzigo, na hii barabara ni ya tani 10, na huku ni wakulima wakubwa. Kwa hiyo ukikiweka hata kibao cha tani 10 leo, kesho hukikuti. Na ukiwaambia wasipeleke mizigo huku, wanakuambia wananchi vitunguu vyetu vitaharibika, kitu ambacho ni cha kweli. Kwa hiyo wakati mwingine tunafumba macho, lakini barabara zinaharibika kweli.
Kuna mbao za kutosha kwenye kata yetu ya Milo. Lakini lingine ni hili swala la miti kwenye misitu hii ambayo ya hifadhi TFS.
Mimi niombe sana hawa watu wa TFS waruhusu angalau hizo sheria, pamoja ndio wanasimamia sheria ya misitu, lakini sisi tunaangalia barabara, barabara inaharibika, wote tunalinda rasilimali za nchi. Mimi nalinda fedha ya nchi ambayo mama anaitoa kwa ajili ya kutengeneza barabara, wao wanalinda misitu ambayo inatuzalishia maji na mambo mengine na hewa na nini, lakini yote ni muhimu.
Kweli ule msitu nitoka utanuliwe kidogo, ili barabara ipate nafasi, ipate hewa na mwanga wa jua uweze kukauka vizuri, kwa sababu mnajenga vizuri tu, lakini ikinyesha mvua maji yanatuama, yakipita magari yanachimba tena, udongo unakaa mbichi muda wote.
Msitu wako kwetu, barabara wako kwetu, na hatukati kwa maana ya kuharibu mazingira. Tunakata ili angalau na zile huduma zingine na tunakata ni eneo dogo tu. Kwa hiyo nafikiri hilo tukirudi kule kwenye kikao, basi mwenyekiti, tuwaite wenzetu na mkuu wa wilaya atakuwepo na nani, tujadiliane, tutoe maamuzi ni mita ngapi zinatakiwa, mambo yaendelee.
Sanjari na barabara hizo, lakini pia kamati hiyo imekagua ujenzi wa barabara ya Ludewa kijijini yenye urefu wa kilomita 2.5 ambapo barabara zote kwa sasa zimesimamisha ujenzi wake kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha.